Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, okay. Katika uchambuzi wa habari za ulimwengu leo hii, jicho letu linaanzia kule mkoani Iringa ambako mwanamke adaiwa kumbaka mtoto wa miaka 8. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa linamshikilia mwanamke mwenye umri wa miaka 58 kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alani Bukumbi amesema tukio hilo limetokea Mei tarehe 8 katika kijiji cha Lumiuli wilaya ya Iringa vijijini. Amesema mwanamke huyo alimkamata kwa nguvu mtoto huyo kisha kumbaka na kumsababishia michubuko na maumivu makali sehemu zake za siri. Ni taarifa kutoka kule Iringa ambako mwanamke adaiwa kumbaka mtoto wa miaka na. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja mpaka kule Arusha ambako tunakutana na taarifa ya mwalimu adaiwa kulawiti wanafunzi 22 kule Arusha. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linamshikilia mwalimu wa darasa wa madarasa kwa tuhuma za kuwarawiti wanafunzi zaidi ya 20 wa shule ya msingi Mkooni katika jiji la Arusha. Tukio hili la aina yake limeibuliwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda baada ya kufika katika shule hiyo na kuzungumza na wazazi, walimu na wanafunzi baada ya kukamilisha alichoita uchunguzi wake juu ya mwalimu huyo wa madarasa. Amesema mwalimu huyo wa madarasa amekuwa akiwarubuni kwa pipi, miwa na zawadi nyingine watoto hao na kuwafanyia ukatili ambao serikali haiwezi kuvumilia. Hivyo amesema, nimeagiza wanafunzi waendelee kufanyiwa uchunguzi katika hospitali na madarasa kufungwa na kuendelea kushikiliwa na polisi mtuhumiwa hadi hapo uchunguzi utakapokamilika, amesema Bwana Matanda. Huyo ni taarifa kutoka kule Arusha ambako mwalimu adaiwa kuwarawiti wanafunzi 22 kule Arusha. Na jicho letu katika uchambuzi wa habari za ulimwengu, matukio Afrika na ulimwengu mzima, jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania moja kwa moja mpaka pale Dar es Salaam ambapo Panya Road 35 wamefikishwa mahakamani. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema vijana 35 wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu maarufu kwa jina la Panya Road wamefikishwa mahakamani huku uchunguzi wa wengine 17 ukiwa unaendelea. Siku za hivi karibuni kulibuka na matukio ya vijana kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo kupola na kujeruhi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo Makalla amesema jeshi la polisi limefanya kazi kubwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa ambapo wamehamasisha ulinzi shirikishi. Ni taarifa kutoka kule Dar es Salaam ambako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema Panya Road 35 wameweza kufikishwa mahakamani. Na katika uwanja wa siasa naye Profesa Ibrahim Lipumba ameweza kusema tujenge utamaduni wa siasa za kistaarabu. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba amepinga chapuo la Rais Samia Suluhu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 akisema kuwa ana nafasi kubwa ya kushinda nafasi hiyo iwapo atagombea kutokana na mambo aliyowafanyia Watanzania. Hivyo Bwana Lipumba ametoa kauli hiyo, ilikuwa ni siku ya Alhamisi Mei 18 mwaka 2022 alipokuwa akizungumza katika ziara ya rais inayoendelea mkoani Tabora. Na jicho letu likielekea kule Dodoma bungeni mjengoni ambako waziri mkuu amesema waliokosa vyeti kidato cha 4 waendelee na waendelea kupiganiwa.
Okay, hili ni sakata la watumishi wa umma walioondolewa kazini kutokana na ukosefu wa vyeti vya kidato cha 4 sasa limetua tena bungeni. Ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 19, mbunge wa Ushetu Emmanuel Cherehani ameuliza kuhusu watumishi hao walioondolewa kwa kigezo cha kutokuwa na cheti cha kidato cha 4. Mbunge huyo amehoji nini kauli ya serikali ili waliokuwa watumishi hao waweze kupata haki yao. Akajibu swali hilo bungeni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema jambo hilo linaendelea kufanyiwa kazi na mamlaka mbalimbali na utekelezaji wake upo mbioni. Hivyo Waziri Mkuu amesema serikali imeshaunda tume ya kufuatilia jambo hilo kutokana na agizo la Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alitoa msamaha kwa kundi hilo na kutaka watazamwe na ikibidi walipwe 5% ya pensheni zao. Nayo benki ya NMB yafungua maombi ya udhamini. Benki ya NMB imefungua rasmi dirisha la kupokea maombi ya ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa sekondari na vyuo vikuu kupitia NMB Nuru Yangu Scholarship and Mentorship Program. Mkurugenzi wa bodi ya NMB Foundation Ruth Zaipuna amesema ufadhili huu unawalenga wanafunzi waliofanya vizuri wanaotoka kwenye familia zenye changamoto ambazo watapata ufadhili wa kusomeshwa bure kwa mwaka 2022 2023, ikiwemo kulipiwa gharama zote za ada, vitendea kazi na nauli. Jumla ya wanafunzi 200 wananufaika na programu hii ambapo 50 watakuwa na masomo ya shahada yani undergraduate na 150 wa kidato cha 5 na 6 A level. Programu hii inatekelezwa chini ya NMB Foundation, na kufahamu zaidi na kuwasilisha maombi tembelea foundation ya nmbbank.co.tz. Naye naibu waziri Ulega ataka zao la dagaa mwani kimataifa. Naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amekutana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la kusafirisha mizigo DHL nchini Tanzania Fatuma Abubakari kujadiliana na namna serikali na shirika hilo watakavyoweza kushirikiana kufungua zaidi masoko ya kimataifa ya zao la dagaa na mwani. Waziri Ulega amekutana na mkurugenzi mtendaji huyo wa DHL jijini Dodoma. Akizungumza katika mjadiliano hayo, Waziri Ulega alisema zao la dagaa kwa muda mrefu limekuwa likiuzwa katika nchi mbalimbali za Afrika, Ulaya na Amerika, lakini biashara hiyo imekuwa ikifanywa kienyeji, jambo ambalo limesababisha nchi na watu wake kutokuona tija kubwa ya zao hilo. Mkurugenzi mtendaji wa DHL Fatuma Abubakar amesema kuwa walianza kuwawezesha wafanyabiashara wa dagaa katika ukanda wa Ziwa Tanganyika, lakini wanakusudia kupeleka mradi huo pia mkoani Mwanza ili wafanyabiashara mkoani humo waweze kujua namna ya kufanya ili waweze kuuza dagaa wao nje ya nchi. Na wizi wa karamu daraja la Kigongo versus Busisi. Hiyo ni miaka miwili kabla ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi haujakamilika. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amegundua udanganyifu wa kisomi uliofanywa na mkandarasi wa mradi huo. Mradi huo unaotekelezwa na serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS tangu Februari 2020 una kila dalili kwamba Watanzania watapata thamani ya fedha zao iwapo usimamizi hautaongezwa. Ujenzi wake utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 602.19 zinazojumulisha shilingi bilioni 592.61 bilioni za ujenzi wenye shilingi bilioni 9.58 za usimamizi umeanza kwa mwanzo mbaya kuanzia kwenye uzingatiaji wa kanuni za utekelezaji wake mpaka tathmini ya athari za mazingira.
Kwenye ukaguzi wake uliojikita kuangalia usimamizi wa ununuzi na usimamizi wa fedha, usimamizi wa mikataba, masuala ya kiufundi na masuala ya mazingira kwa kipindi cha kuanzia Desemba 2019 hadi Januari tarehe 31, CAG yamegundua udhaifu utakaolitia taifa hasara. Nayo saruji yataka kuleta unafuu wa bei nchini. Wakati bei ya saruji ikizidi kupaa, chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM kimebuni saruji mbadala itakayomwezesha mnunuzi kupunguza karibu nusu ya gharama. Teknolojia hiyo inakuja wakati bei ya mfuko mmoja wa saruji wa kilo 50 ukiuzwa shilingi 17,000 kutoka shilingi 14,500 ya mwaka jana, huku tofali moja likiuzwa kwa shilingi 1,300 badala ya shilingi 1,100 ya mwaka jana jijini hapa. Akizungumza katika maonyesho ya kitaifa ya ubunifu, sayansi na teknolojia, Mkisatu, huyo ni mhadhiri wa UDSM Dr. Aldo Kitalika alisema saruji hiyo inaweza kutengeneza matofali, vigae pia na barabara. Na katika michezo na burudani, jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania ambako Haji Manara kikangoni TFF kisa Simba. Hiyo ni kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF inakutana kesho Mei 21 hii leo jijini Dar es Salaam kusikiliza mashauri mawili yaliyowasilishwa mbele yake na klabu za Simba na Yanga. Yanga ilimwandikia mwenyekiti wa kamati maadili ikimlalamikia ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kwa madai kuwa kupitia redio moja ya Afrika Kusini alitoa shutuma zisizo za kweli dhidi ya klabu hiyo, hivyo kuchafua taswira yao mbele ya umma. Nayo Simba inalalamikia ofisi ya Yanga Haji Manara kwa madai kuwa kupitia mtandao wake wa kijamii aliotoa shutuma zisizo za kweli dhidi ya klabu yao, hivyo kukiuka kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Baada ya klabu hizo kuwasilisha malalamiko hayo, mwenyekiti wa kamati ya maadili alielekezea sekretarieti ya TFF kuhakikisha walalamikiwa wote wanapewa mashtaka dhidi yao pamoja na mwito wa kuhudhuria mashauri hayo ambayo yalianza kusikilizwa Mei 14, 2022. Hivyo kikao cha hii leo ni mwendelezo wa kamati ya maadili ya TFF kuweza kusikiliza mashauri hayo. Nayo klabu ya Dar es Salaam Yanga African ya ubingwa Noma Mayele naye atupia. Hiyo ni baada ya mechi 4 mfululizo bila kufunga bao. Nyota wa Dar es Salaam Yanga African Fiston Mayele hii leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa amerejea kwenye makali yake na kuweza kutetema akiifungia timu yake bao la kwanza dhidi ya Mbeya Kwanza. Mabao ya Mayele, Saidi Ntibazonkiza na Saido na Dickson Ambundo yametosha kuipeleka mapumziko Yanga ikiwa kifua mbele kwa bao 3-0. Paka dakika ya 90 Dar es Salaam Yanga African imeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mbeya Kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kufanya kubakiza alama 6 tu pekee ili kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Ushindi huo umeifanya Dar es Salaam Yanga African kufikisha pointi 63 baada ya mechi 25 za ligi kuu, ikihitaji alama 6 tu kwenye mechi 5 zilizobaki ili kuwa bingwa, kwani itafikisha jumla ya pointi 69 ambazo hakuna timu itazifikisha baada ya mechi zote kumalizika. Pia ushindi huo umeifanya Yanga kuendeleza rekodi ya kutopoteza mechi kwenye ligi msimu huu ikiwa imecheza mechi 25 kushinda mechi 19 na sare 6. Wakati Yanga ikielekea na ushindi huo, hali si shwari kwa Mbeya Kwanza, kwani imeendelea kusalia mkiani mwa msimamo wa ligi na alama zake 21 ikiwa imebaki na mechi 5 tu. Yanga Football Club 4 Mbeya City Kwanza ikiwa ni 0.
Nadhani hayo ndiyo matokeo ambayo yameweza Dar es Salaam Yanga African wameweza kutupia kupitia au mastreka wake wakepo Mayele, Ntibazonkiza na DA Ambundo na H Makambo. Na tukielekea katika mashindano ya warimbwende katika kumtafuta Miss Tanzania ambako Halima Kapoe ameweza kutwaa taji hilo. Huyo ni Halima ambaye anatokea mkoa wa Mtwara, ameibuka mshindi katika fainali hizo za kumsaka mlimbwende zilizofanyika siku ya Ijumaa Mei tarehe 20, 2022 usiku katika ukumbi wa Mlimani City. Hiyo ni baada ya kuibuka na ushindi huo, Halima amepata zawadi ya gari aina ya Mercedes Benz na taji na shilingi milioni 10 taslimu. Okay, hivyo Tanzania imeweza kumpata mlimbwende wake. Huyo ni Halima Kapoe, huyo ni Miss Tanzania 2022.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.